Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena na kualika katika moja ya darsa adhimu sana ambayo tutakwenda kuangazia katika ubao wetu kama namna ambavyo unavyoona, lakini pia kuna elimu ambayo inakwenda kutolewa, na hii kumbuka, ni elimu ambayo itawafaa tu wale ambao akili zao wameziacha huru, lakini pia na wamekuwa tayari kujifunza ili kufahamu, na hizi ilmu hainazo kila mtu, hupewa watu wachache tu ambao wanaweza kuzimudu, lakini pia na kuweza kuzifanya kadiri ambavyo zinavyotaka ilmu hizi. Mimi nikwambie tu niko sambamba Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, nitaungana na wanafunzi wenzangu kwenda kutazama moja ya elimu ambayo imesifiwa bora mno kuliko ilmu ya iksir kwa namna ambavyo ilivyo. Lakini tutazama kwamba elimu hii ina vigawanyo, ambapo kuna namna ambavyo ikifanywa inabadilisha lugha, maana lugha iliyokuwa ikisomeka sasa inabadilika na kunasomeka lugha nyingine. Tukaona kwamba kuna harufi kama tulivyotangulia kuziona, lakini pia leo tunakwenda kubadilisha yani wa lugha, lakini pia na usomwaji. Tuliona herufi, leo tunakwenda kutazama namba. Je, zitakuwa katika hali namna gani na ubora wake unapatikana wapi kunako darsa hizi? Mimi binafsi sina la ziada zaidi ya kupeleka salamu muda huu, na kisha baada hapo tuingie darasani moja kwa moja, mimi na wewe mwanafunzi mwenzangu tuwe tayari kupokea taaluma hizi, tujifunze, lakini pia ziwe na uhakika wa kutupeleka katika yale ambayo tunayoyataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi naamini zitapatikana. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila kupoteza wakati na kuona ukiwa na afya bora kabisa.
Sah. Naam.
Lakini pia na wanafunzi wenzangu ambao tuko nao hapa na ambao wanatufuatilia huko katika mitandao wako hadhiri kabisa kwenda kutazama sasa ile elimu iliyosifiwa kuwa ni bora mno.
Sah. Sahih.
Ni namna gani ambavyo sasa inaweza kubadilika kutoka katika usomaji wa herufi na kwenda kusoma katika lugha nyingine, kwa maana lugha ya namba, na siri yenyewe inapatikania wapi na ubora wa elimu hii uko wapi?
Sah. Sah. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na wanafunzi nyote ambao mpo hapa.
Yallah. Naam.
Bila shaka kama tulivyoona katika darsa letu lililopita, tukaona tofauti baina ya ilmu taksiri wa ilmu liksir. Tukabaini kwa mujibu wa bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, mwamba huyu akasema ya kwamba ilmu hii ya taksir ni bora sana kuliko ilmu ya iksir, akaeleza kwa ufasaha zaidi, na kisha akasema walihadha, na kwa sababu hii ashara baadhu lulamai larifin, wakatoa ishara baadhi ya wanavyoni tena wenye maarifa katika fani hii.
Qaddasallahu sirra. Iksir.
Si kila mwanachuoni tu, bali wale wenye maarifa katika fani hii. Kisha akasema biqaulihi ala ilmu taksiri, akasema ilmu hii ya taksiri khairun min ilmi liksir, ni bora kuliko ilmu ya iksir. Tumeona ilmu ya iksiri namna inavyofanya, yani kemikali za aina mbalimbali zinavyochanganywa na utaratibu wake. Sasa hii bado inashindwa ubora na ilmu taksiri, kwa sababu ilmu taksiri inaanza herufi, yani chemistry ya herufi za jina la mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika chemistry hiyo tunapata taqa wal ihtizazat, kwa maana tunapata energy, lakini na kadhalika tunapata ile mitikisiko inayopatikana katika herufi za majina Ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wazee, tunaelewana? Naam. Tayib. Sasa kwa hali hiyo akaja akasema mwamba, na nasema kidogo hapa ili tuingie sasa hapa twende tukaone majambo namna yalivyo. Lakini kadhalika mwamba akasema wa maanahu, na maana ya ilmu hiyo ni nini? Raddu surati hurufi lismi ila suratin ukhra, ni kurejesha ile picha ya herufi za jina kwenda katika sura nyingine kabisa. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Leo tumetazama huu mfano ambao unasomeka Ahmad, sawa?
Naam.
Na leo tunataka tuone namna ambavyo unavyoweza kutoka katika sura hii na kwenda katika sura nyingine. Na lengo la msingi la kuleta ilmu hii ni kwako wewe ndugu yangu unayetufuatilia, ambaye inawezekana una mgonjwa unataka kumsaidia kupitia jina lake na Mola atajalia kheri. Au inawezekana wewe hapo ulipo una matatizo yamekuandama, lakini kupitia herufi za jina lako una uwezo wa kusuluhu matatizo yako. Au kadhalika una mazito, una kila aina ya sababu ya wewe kuyafikia malengo, lakini malengo yanavurugika, lakini kupitia kwa taratibu za jina lako inawezekana ukasuluhisha mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwamba akasema ya kwamba maana yake raddu surati hurufi alismi ila suratin ukhra, ni kurejesha sura ya herufi kwenda katika sura nyingine, lakini wanaklu maana ila maana akhara, na kubadilisha maana kwenda katika maana nyingine. Leo tutakwenda kutazama mfano huu wa jina la Ahmad. Ni vipi inaweza ikatoka maana hii ikaenda kuwa katika maana nyingine. Kama jinsi ambavyo leo tunaona mtu anaweza akachukua machungwa, lakini katika machungwa akaivuna vitamin C. Ndani ya ile vitamin C inayopatikana akatengenezea kidonge chenye vitamin C, linabadilika jina kutoka kuwa chungwa na sasa itaitwa kidonge. Ndio hivyo hivyo jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kama hilo halitoshi, mwamba huyo anasema watahwilu lughatin ila lughatin ukhra. Na mfano huu utakwenda kuona Ahmad itabadili lugha kutoka lugha moja na kwenda katika lugha nyingine kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo darsa lilopita tukaona maklub, namna unavyoweza kuchukua herufi ya kwanza na namna unavyoanza na herufi ya mwisho, jinsi ambavyo utaratibu huu namna unavyokwenda nao mpaka baadaye tunakuja kurudi kule katika zimam, kwa maana katika ule utaratibu wake katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lengo la msingi tunataka tuone we pawa yako na nguvu yako inapatikana wapi. Yani jina lako limebeba kila maalumati makubwa sana. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa sikiliza haya maneno. Mwamba Ahmadul Buni katika maneno yake akasema hivi, lakini katika maneno yake akasema huwa alladhi takayatakawana hurufu aqalla min suturihi wal mutawassitu bainahuma wa'lam. Hapa ndipo nilipokuwa napakusudia. Akasema na ufahamu ewe ndugu yangu, anna albasta yanqasimu ila thalathati aqsami, ya kwamba ilmu ya basti au ilmu taksiri imegawanywa katika makundi matatu. Hao ni watu wenye taaluma zao, sio watu waliokurupuka, ni watu wenye taaluma zao. Akasema haya makundi matatu, fal awwalu yusamma bastu raqmi, ambayo ndo nitakwenda kuitazama leo. Kundi la kwanza inaitwa ilmu taksiri biraqmi au albastu biraqmi, yani kwa maana ni ilmu hii sasa inayokwenda sambamba na nini? Na namba, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa yatimu taalifu au hisabu linsani, ina uwezo wa kutimia kwa hisabu za mwanadamu bil asma'i wal hurufi, kutokana na majina ya watu na herufi zinazotamkia majina ya hao watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Abra tahwili hurufi ismihi, hii inapatikana pale linapobadilishwa herufi za jina lake ila arqamin, kwenda kuwa ni nini? Namba. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Zinapobadilishwa herufi za jina la mtu alafu ikaenda kuwa namba, hii inabadilika kwa utaratibu gani? Bistikhdami aljumali, ni kwa matumizi ya vitu vinavyoitwa nini? Jumal. Jumal hapa al-akh Sheikh Hussein bin Diwan zimegawanywa katika makundi mangapi?
Mawili.
Kuna jumalun kabirun na kuna jumalun saghirun. Jumalun kabirun hii ni kwa masafa marefu, alafu kuna jumalun saghirun hii ni kwa masafa mafupi. Kwa mfano, kuna mtu anaumwa, lakini alipo tabibu na alipo yeye ni katika nchi moja au mji mmoja au eneo moja. Haya yanaitwa masafa mafupi. Kwa hiyo huyu ili aweze kutibiwa maradhi yake kwa kutumia taratibu za jina lake, patatumika jumalun saghirun, masafa mafupi, kwa sababu yeye yupo katika masafa mafupi.
Sahihi.
Tunaelewana?
Naam.
Lakini kuna mtu ambaye inawezekana akawa anaumwa lakini yuko mbali, yupo nchi za nje. Huyu inatakiwa itumike jumalun kabirun, kwa sababu haya ni masafa marefu huko alipo, ili aweze kupata ponyo biidhnillah. Alafu baadaye tutakuja kuitazama ilajul kai, yani zile energy namna zinavyoweza kusafiri kutoka hapa ulipo zikaenda kule alipo yule mtu kutokana na jina lake na masafa, alafu mkaona mtu anapona wakati tabibu yuko Tanzania. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha
Ndio hivyo hivyo mzee, kama unavyoona simu, wewe uko Tanzania unapiga simu unaongea na mtu yupo Ulaya, ilmu ni ile ile. Asije akatokea mtu akawapandikiza matango pori anakwambia ule ni ushirikina, ule ni uchawi. Hakuna cha uchawi wala hakuna cha ushirikina, ni ilmu ya kawaida kabisa. Kama jinsi ambavyo wewe hausemi kwamba ukiwa hapa unaongea na mtu yuko Ulaya ukasema ni ushirikina, anawezaje kusikia sauti ya mtu yuko Tanzania, yeye yuko Marekani, alafu anasikia sauti, huu si uchawi, huu si uchawi huu? Husikii mtu hata siku moja mtu anasema maneno ya namna hiyo. Ukiliuliza nakwambia teknolojia, teknolojia. Sasa hii ni nini? Kama ni teknolojia hii, si ndio teknolojia zaidi kuliko hata hiyo waliofanya hao wazungu?
Sahihi.
Jamaa wako hapi? Sasa inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri.
Amin.
Hapa sasa panatumika jumalun imma saghirun kutokana na masafa mafupi, imma kabirun kutokana na masafa marefu. Watakhtasiruha, alafu utaidhibiti ile hisabu. Inatakiwa ufanyeje? Uidhibiti, uhakikishe iko sawa, kusiwe na halal katika zile hisabu, kusiwe na makosa katika hisabu ambazo unazifanya. Kuwa makini sana hapo, kama jinsi ambavyo unavyoona hata namba ya simu yako umeidhibiti. Yani umeidhibiti. Mtu akikwambia nitajie namba ya simu yako, pale pale utataja 0756634270. Umeidhibiti ile namba yako. Kwa nini? Kwa sababu kama ukiacha kuidhibiti alafu ukataja namba moja tu kimakosa, basi huyo mtu akikutafuta hakupati wewe mzee. Atampata mtu mwingine, na huyo atakayempata inawezekana akawa hamjui na hana kazi naye na wala hana mpango naye. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ndio tunakwenda katika maalumati, mtashangaa nyote nyinyi hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema waallamnahu min ladunna ilman. Mwenyezi Mungu anasema akamfundisha Khidri ilmu ambayo iliyotoka kwetu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilmu afundishwi kila mtu mzee. Mwenyezi Mungu anampa mtu kwa matashi yake ilmu hiyo, anajua sababu ya kumpa ilmu hiyo ni nini, anajua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kama hujapewa ilmu hizi, tulia, tuacha waliopewa wafanye kazi yao kwa usahihi. Wewe sio Katika hao.
Katika hao.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa basi, wajamu arqamiha, lakini kadhalika vile vile na kukusanya nini zile namba zake, liusuli ila raqmi farda baina wahidin wa tisa, ili ufikie katika namba zinazoitwa farda, na hizo namba zinazoitwa farda ni baina ya namba 1 na namba ngapi?
Na namba 9.
Na namba 9. Ndio lile swali lako uliouliza, sifuri mbona hatuioni? Haimo katika utaratibu wa namba zinazopatikana katika jina la mwanadamu. Sifuri haitumiki.
Haimo.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Lakini kadhalika ukija katika taaluma za simu tunaanza na sifuri.
Sifuri.
Tunaelewana vizuri? Tutafahamiana kwa ufasaha kabisa biidhnillah. Yumathilu taqa, kufanya hivi hapa kunatengeneza nini? Energy au kunatengeneza nishati ismi ya jina ila qimatihi aladadiya, kutoka katika hisabu zake. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Taqa au energy au bila shaka tunaita nishati, ambayo nishati hiyo inaweza ikapatikana katika jina la mtu. Hii inatokana na idadi au namba zilizotokana na jina lake.
Jina lake.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Walipoyasoma haya ndio wakaja watu na vitu vinavyoitwa al-arqamu nida, namba za namba zako zinafanana na zangu, nida yako inafanana na yangu.
Nida. Hapana.
Na hata nikiichukua ya kwako nikasema naenda kufanyia majamu, taambiwa hii sio hiyo.
Hiso yako.
Pale pale watanambia tu hii sio hiyo. Wamejuaje? Wamejuaje mzee? Kila mmoja na namba zake. Hivi hivi ndivyo ilivyo pia. Kama tulikuja hapa duniani tulikuja kwa namba na tutaondoka kwa namba hivyo hivyo.
Kwa namba.
Ukiulizwa wewe ulizaliwa mwaka gani, utasema mwaka 1900 na kadha, utasema hivyo. Maanake hiyo 1900 na kadha ndio namba yako yawe kuja wapi?
Duniani.
Na siku ukifa vile vile atasema alikufa mwaka fulani, ilikuwa tarehe fulani, ndio namba yako ya kufanyaje?
Fulani. Ya kufa.
Ya kuondoka katika dunia hii. Kwa hiyo unakuja kwa namba, unaondoka kwa namba. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa ahsa kulla shay'in adada.
Kula shay'in adada.
Sasa linatokea jitu maarifa na ilmu hii halina, linakwambia ule ni ushirikina, ule ni uchawi kabisa, ule ni uchawi. Unaliuliza sasa swali la msingi, wewe yani uchawi huo umeujuaje kama ule ni uchawi? Hautakiwi kabisa kujua uchawi. Sasa wewe umejuaje kama ule ni uchawi?
Kama ni uchawi.
Majitu majinga majinga ujue haya eh? Anakwambia ule ni uchawi. Sasa unamuuliza umeujuaje kama ule ni uchawi?
Kwani wewe ni mchawi mwenzangu?
Hautaki kabisa kusoma uchawi, hautaki kabisa kusoma uchawi. Haya, sasa umejuaje kama ule ndio?
Kama hutaki kusomwa
Vituko vikubwa Sheikh. Unajua mimi mara nyingi sana huwa napigiwa simu na watu wajinga wajinga, napigiwa simu na watu wenye akili sawa sawa, basi ili mradi kila mmoja kwa namna yake anapokuja.
Kwa namna yake.
Kuna mwingine anakupigia simu anakuambia Shekhe, unajua kuna ile michoro, yani akishaona tu hivi, kuna mwingine akishaona tu haya majedwali anachanganyikiwa kabisa, yani akili imevurugika, anaona ndio ushirikina wenyewe uko hapa.
Wao kabisa anavurugika. Mshirikina wenyewe.
Hivi kweli ndio ushirikina unaweza ukawa katika mchoro kweli? Haya, ukimuuliza anakuambia, anakuletea maneno ya Ibn Baz, mwingine anakuletea maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya au Ibn Taymiyyah, anasema kuandika kombe kwa kutumia Qur'an haina tatizo, hiyo haina shida.
Mjauzia.
Lakini ukiandika vitu ambavyo havijulikani maana yake, huu ni ushirikina huu. Sasa angalia mauzauza ya Sheikh. Kwanza amesema haijulikani maana, inakuwaje ushirikina na wewe mwenyewe ushasema maana ya hiki kitu hakijulikani?
Maana yake hujulikani.
Kwa hiyo kila kisichojulikana ni ushirikina.
Ni ushirikina
Si akili ndogo tu hiyo. Alafu haijulikani kwa nani? Hicho kitu unachosema hakijulikani.
ni kwako,
Hakijulikani kwa nani? Kwako wewe ndio hujui, kwa anayeandika mwenyewe anajua kabisa maana hiki anachoandika ni nini.
anajua.
We mzee, niletee kile kitabu changu pale Tisiuna Ashaba Shafia fi Baiti al-Atari, nikuonyesheni kitu kabla sijaja kwenye mifano migumu, kwa sababu hii migumu itawashinda.
Na
Nataka nionyeshe ule mwepesi ambao inawezekana wamesoma huko mashuleni mwao, uchawi wanaosoma kule mashuleni kwao, sekula huko.
itawachanga mfano mwepesi. Sekula huko.
Nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Tisiuna Ashaba, niletee mzee. Umeona? Sasa hapa tunasema yumathilu taqa, Yani yumathilu taqata alismi ila qimatihi aladadiya, kwa maana zile namba zinazopatikana katika jina zinatengeneza energy, yani mifumo ya kiumeme. Na wewe ili uzungumze na unayezungumza naye kwa njia ya simu yako ni mifumo ya kiumeme, ni taka, ni energy tupu, hizo ndo zinazofanya kazi. Sasa kama jina lako na herufi za jina lako zina energy, unajua namna kutumia herufi za jina lako ili mambo yaende sawa sawa, kama unavyotumia nini simu yako tu katika hali za namna hii.
Sahihi.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Thumma yujmau natiju wa takhtasiru liyakuna baina 1 wa 9. Kisha baada hapo utakusanya sasa ile natija, na ile natija baada ya kuikusanya itapatikana baina ya namba 1 na namba 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ile namba.
Unaona kazi hapo jamani, tunaelewana?
Naam.
Yaani hapo ndipo unapokusanya sasa zile hisabu, alafu hisabu hizo zitakuwa baina ya namba 1 na namba ngapi? Na namba 9.
Namba 9.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nataka uone namna gani unaweza ukanusurika kwa kupitia jina lako, namna gani unaweza ukaharibikiwa kupitia jina lako, namna gani unaweza ukapata maradhi, namna gani unaweza ukapata shifaa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia nini? Jina lako. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa sio kila mchoro unaonekana, si huu mchoro haujulikani maana yake, basi hiyo ni shiriki, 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 shiriki. Wallahi kuna watu na wamepandikizwa hivyo maskini, na amekaa kichwani kitu ambacho hakijulikani maana. Hakijulikani maana kwa nani sasa? Maana haijulikani kwa nani? Kwa mwandishi. Hivi unataka kuniambia yale masomo yote anafundisha al-Imamu Suyuti, Imamu Suyuti kaandika visivyojulikana maana? Kweli inaingia akilini, naona pandikizo hayo na unabeba, au ni wewe ndo hujui? Imamu al-Ghazali kwamba aliyoandika yale ni michoro isiyo na maana, kaandika visivyokuwa na maana. Kweli naona unabeba hivyo, unaamini hivyo? Ahmadul Buni kaandika michoro isiyo na maana, na wewe unaamini hivyo, unabeba hivyo kweli? Subhanallah.
Unajua shehe, hapa katika kitu ambacho cha masuala ya michoro nataka nizungumze kidogo.
Sah.
Mimi kuna siku moja nilikuwa na mimi na fundi wangu sehemu, akanionyesha, akanitolea michoro.
Sah. Sah.
Shekhe, mimi naona tu inapita tu.
Michoro uelewi.
Sasa juzi hapa, yani mlango uko wapi sijui. Mimi mpaka yeye mwenyewe mwenye mchoro wake, bana, hii imekaaje?
Aiwa.
Anakupa mwongozo, bana, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi.
Hapa pako hivi.
Ah, kwa maana hii sasa nimeridhika.
Sasa huyo ndo mwenye macho, maanake anaona. Wewe sasa ukitazama macho yako haya ya dagaa hawezi kuona, lakini mwenye macho ya taaluma katika jambo lake anaona vizuri kabisa.
Uelewi. Anaona tu.
Kwa mfano we mzee, hebu angalia hapa, umeona huu mchoro? Huu ni mchoro labda, na nimeuweka huu mchoro makusudi kwa sababu ndio mnasoma huko mnapoita kuna elimu huko katika secular huko. Huu mchoro ukiukuta umechorwa hivi kwa ndugu zetu wale wanakuambia ni ushirikina huo, si ndio hivyo?
Akikuona umechora hapa
Akiona nimechora hapa, huu mchoro utaitwa nini?
ushirikina.
Ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu akitazama yeye haelewi kilichochorwa hapa, basi yeye hukumu yake ndogo tu, shiriki ile, shiriki, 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 shiriki ile ni shiriki.
Usifuate
Tena sio shirki, shiriki ile ni shiriki. Hebu kweli kabisa, ukiwa hivi hata msomi si atakucheka kweli, atakuona shiriki kweli pale.
Ucheka che. Kweli huyu
Hebu tazama, angalieni hapa. Hapa kuna C, kuna H2, kuna N, kuna O3, kuna S glucose, kuna A, I, O, alafu pamechorwa tumbo ili hapa twip, alafu kaja mstari hapa, huku kuna mistari miwili hapa, kuna mstari mmoja hapa.
Chini yake kuna H2.
Haya, hii mistari imechorwa hapa. Wallahi, kwa wasiojua jamaa zetu wa shiriki shiriki hawa, atakwambia huu ni ushirikina kwa sababu ni mchoro hauna maana, haujulikani maana yake.
Haujulikani
Kumbe ni yeye ndio maana huu mchoro hajui.
hajui.
Hapa kuna mambo ya sulfate hapa kuna carbon, kuna hydrogen hapa, lakini ni mambo yanakwenda kwa nini?
Kuna hydrogen, kuna
Kwa michoro tu.
michoro. Sahihi. Kuna oxygen humu zimejaa.
Sheikh, ni hatari. Hizi ndo fani, ndo mambo yanatakiwa watu wayasome.
Sio shiriki tu.
Sio shiriki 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 shiriki. Kwa nini? Kakosa kujua yeye, hataki sasa kujifunza ajue.
Shiriki.
Shiriki shiriki tu, shiriki. Umuulize sasa wewe shiriki shiriki, ilmu hii ya tiba unaijua? Wallahi hajui kitu. Alifu ile katika ilmu ya tiba hajui. Alafu shiriki shiriki.
Mtihani mkubwa sana. Mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, watu sasa wanaelewa.
Wanaelewa.
Wakiona tu alishirikishika wanajua oh, majahili yako kazini.
Yako kazini.
Kwa hiyo wanaamua tu kuwapotezea. Sasa tunaingia katika taaluma. Mzee, naomba nishikie hichi kitabu. Tunaingia sasa katika taaluma.
Taaluma.
Tumesema hapa, yani jina linakuwa na taka na energy baada ya kubadilishwa kwenda katika namba zake, sawa, ambazo namba hizo zinawezekana kuwa katika hali ifuatayo. Alifun ni namba moja. Kwa mfano tunachukua mfano wa Ahmadu.
Made.
Alifun ni namba moja. Naona hii alifun ni namba moja.
Moja.
Hii ni jumalun saghirun.
Saghirun.
Hii sasa tunatazama kama huyu tunayemfanyia yupo masafa mafupi.
Fupi.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lakini kadhalika he ni namba 8. Lakini kadhalika mim ni namba 40 na dali ni namba 4. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa ahsa kulla shay'in adad.
Adada.
Ukitaka kumtoa mtu jela anatoka kwa taka, kwa energy tu, wala hakuna kitu kingine. Imma uwe ukijua kwamba huyu mtu tayari hapa alipo yupo katika energy ambayo ni salbi, wewe unatakiwa uibadili kutoka salbu kuwa nini? Ijabu.
Ijabu.
Khalas, habari imekwisha. Sasa unaibadili vipi kutoka kuwa salbi na kuwa ijabu? Kuna wakati mwingine inakataa kubadilika kwake mwenyewe, inabidi umbadilishie mtu mwingine, yule mtu mwingine ndio awe sababu ya huyu Kwa mfano, wewe kuna wakati inawezekana ukawa una ndugu yako yeye ni jaji au ni hakimu, alafu wakati huo una ndugu yako mwingine yupo jela.
Kumtoa. Jela.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwa yule aliyokuwa jela itakuwa tabu. Kinachofanyika ni wewe unanyanyua simu, energy hiyo, unampigia simu ndugu yako ambaye ni nani, hakimu au jaji fulani, unajua fulani wana yuko jela, ana kesi gani? Kesi fulani. Toka lini? Toka wakati fulani. Ilikuwaje? Kuwa kadha kadha kadha. Basi sawa, acha nilishughulikie. Hii inaitwa nini? Ni taka.
Mtaka.
Kwa sababu umetazama umeona energy ya huyu jamaa aliyokuwa jela, energy yake ni ndogo, hawezi kutoka huyu. Sasa lazima tupate booster wa kumboost ili tufanyeje huyu aweze kutoka. Ndivyo jinsi ilivyo. Yaani kuna wakati mwingine ili wewe ufanikiwe tunahitaji Mwenyezi Mungu ajalie ipatikane energy ya watu kadhaa ndio waje kufikie wewe pale ulipo.
Sahihi.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa baada ya kupata hizi namba hizi katika jumalin saghir, tunachokifanya namba moja tunaishusha hapa, kisha tunachukua he ambayo ni namba 8 tunaishusha hapa, tunachukua mim ambayo ni namba ngapi?
Saghir.
40 tunaishusha hapa. Hatuandiki 40, tunaandika namba 4 kwa sababu hapa tunaambiwa tuna 1 mpaka 9, sifuri haipo.
Namba yetu 9.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ili kupata energy na msisimko wa kutosha kwa nani? Kwa Ahmadi. Alafu dali ni namba 4.
4
Kwa hiyo tunashusha tunapata 4481.
481.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukikuta mtu ameandika 4481 muulize mzee, hii ina maana gani? Usiseme kitu hakijulikani maana yake, inajulikana. Ni wewe tu ndo hujui. Hii inajulikana ni Ahmadi. Lakini imeandikwa kiufundi, kiusomi basi.
Tena kwenye jumla ndogo.
Tena kwenye jumla ndogo. Tunaelewana vizuri? Masafa madogo. Kwa hiyo ukikuta sehemu imeandikwa
4481 na moja.
1481, muulize aloandika. Eh bana, hii umeandika unakusudia nini? Hapo mimi namkusudia Ahmadi. Ahmadi kivipi? Mtu mwenye taaluma anaanza kupotolea, hapa iko kadha, hapa ipo kadha, hapa ipo kadha, ndio imekuja namba hii. Ndio nishati ya Ahmadi iko hapo.
Madi.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa huyu Ahmadi huyu, lengo la msingi tunachotaka, tunataka tupate vitu vinavyoitwa nini? Bitaqa. Yaani kama unavyoona kadi au kama jinsi ambavyo unavyoona nini? Unavyoona ile laini yako katika simu yako ina namba zinakuhusu wewe tu, na kuanzia hapo ndio tunaanza kupata siri zako kuanzia hapo. Akutaka mtu atakupata kupitia hiyo simu yako, lakini kuna wakati akitaka kukuadhibu atakuadhibu kupitia simu yako. Akitaka upate maradhi unaweza kupata maradhi kupitia simu yako. Akitaka kukudhuru, kupiga mabomu atakupiga kupitia simu yako.
Simu yako.
Basi hivi ndio ambavyo pia kwa kila yoyote katika sisi wanadamu mwili wake, jina lake limetengeneza utaratibu huo. Sasa tunakuja hapa Huyu Ahmadi amezaliwa mwaka gani? Tunaweka mfano, kazaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 1981.
Tarehe 14 981.
Sawa? Tunachokifanya hizi namba tunaziandika kushoto. Sawa? Yaani manake tunaanza 1 8 9 1 4 4 1. Sawa? Hizi ni namba zinazoonyesha nini? Ile mwaka wa kuzaliwa.
Mwaka kuzaliwa kwake,
Na hii kitaaluma ina jina lake. Inaitwa ittisalul khalawiyu. Yaani hapa ndo kuna bezi zenyewe sasa zinapatikana hapa. Tutakuja kuziona katika darsa zinazokuja. Kisha baada ya hizi namba sasa inakuja kuingia namba ya nini? Ya jina lake, kwa sababu alizaliwa kwanza ndio akapata nini?
jina lake akapata jina sahihi?
Si ndivyo? Au alizaliwa na jina lake kabisa, kazaliwa na jina?
Hapana,
Alizaliwa kwanza baadaye akapata jina.
jina
Kwa hiyo tunaweka kwanza zile namba zake na mwaka wake wa kuzaliwa, alafu tunakuja tunaweka jina lake. Kwa hiyo ukiona hapa hesabu zimeandikwa hivi 4 4 8 1 1 4 4 1 9 1 8 1. Maana yake huyu ni Ahmadi na mwaka wake wa kuzaliwa na tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi wake wa kuzaliwa.
mwezi wake wa kuzaliwa.
Tunakwenda sawa?
Naam,
Kwa hiyo asije akwambia mtu havijulikani maana yake, wewe ndio hujui maana yake. Sio havijulikani maana yake, maana inajulikana kabisa na watu wanajua vizuri kwa ufasaha, wenye taaluma hizo na wenye fani hizo. Kwa hiyo msipandikizwe matango pori, yale yanaandikwa pale hayajulikani maana yake, yanajulikana. Watu wanajua kabisa maana yake. Tunakwenda sawa?
naam,
Sasa hii ndio inaitwa albitaqa, yani ni kama unavyoona sim card katika simu yako, ndio inatambulisha taarifa zako. Kwa hiyo taarifa za mzee Ahmadi zote tukizitaka sisi tunazipata hapa. Tunanielewa vizuri? Taarifa za maradhi yake tunapata hapa, taarifa za kupona kwake tunazipata hapa, taarifa za kazi yake tunapata hapa, taarifa za kuharibikiwa kazi yake tunazipata hapa. Vile vile kama inavyofanya simu yako we mzee. Hizi ndo namba ambazo huepukani nazo we mzee. Tunakwenda sawa?
naam,
Haya ni masafa mafupi sasa. Sasa kama tunamtaka huyu Ahmadi kwa masafa Tunachokifanya tunaandika alifu.
marefu.
Alifu tunaiona?
Naam,
Hii alifu inaandikwa vile vile
kwa urefu wake alifu.
kwa herufi. Unaandika alifu. Alafu unaanza a 1, lam 30, f 80. Ukijumlisha inakuja 111.
1 11.
Tunakwenda sawa?
Naam,
Kwa hiyo katika jumalun kabir alifu ni 111.
11.
Tunakwenda sawa? Lakini kuna ha he. Unaiandika hivi ha he si namba 8, alifu namba jumlisha zinakuwa 9, unaandika 9.
Naam, alifu 1 9.
Tunatafuta jumalun kabir, tunatafuta masafa marefu.
Jumla marefu.
Wewe upo huko Ulaya umemdhulumu mtu na mtu anataka haki yake, cha msingi ni energy tu, hakuna cha uchawi wala nini. Salbun au ijab, khalas, habari imekwisha. Lakini kadhalika kuna mim Ahmadi, mim unaandika hivi mimun, sawa?
Mimu. Naam,
Mimu ni 40, ye ni 10, mim tena ni 40. Ukijumlisha unapata namba ngapi?
90.
Haya, kisha baada ya hapo unaandika dalu, sawa?
Dali.
Dali ni namba 4, alifu ni namba 1, lamu ni namba 30.
Namba 1
Jumla inakuwa ngapi? 35.
5.
Hapa nimekosea, kuna 5 hapa, sawa?
Naam.
Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa unaanza huku unaandika 1 1 1, unashusha hapa, alafu unakuja hii namba 9, sawa?
Naam.
Unashusha hapa, alafu kisha baada ya hapo unakuja na hii namba 9 tena unashusha hapa, alafu unakuja namba 35,
Naam. Namba 9. Sawa. 34. Sawa.
sawa?
Naam.
Unashusha hapa. Kwa hiyo hisabu itakayopatikana hapa, tumejaribu kuandika hivi kwa sababu hatutaki watu wachukue majina ya watu. Kuna watu wengine ni mafundi sana wa kuchezea energy. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapa sasa unapata 34,910,
900 900 inakuwa she ni 349,900.
sawa? 349,111, sawa? Inakuwa hiyo namba. Hii namba sasa inakuwa ni namba ya nini? Huyu ndo Ahmadi, na hapa ndo tunapata mambo yake yote, ndo bezi zake zote zinapatikana hapa. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni ilmu ya kawaida, ni sawa na namba yako ya simu, majambo yako yote yanapatikana hapa. Kisha baada ya hapa sasa unakuja katika mwaka wake.
Mwaka 1900 na ngapi, si tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1981, alafu unaweka na zile namba zake, inakuja namba hii. Hii namba saa ya masafa marefu. Sisi tuko Tanzania, Ahmadi yupo Ulaya. Tunataka Ahmadi atekeleze, alipe yani deni la watu waliochukua, hataki kulipa.
Deni.
Sisi tunakuja katika hii namba yake, tunaandaa zile taka energy. Ima tutaangalia sasa energy inayotakiwa kwake wakati huo ni salbun au ijabun. Huyu analipa deni haraka sana la watu, au kama anaumwa tunamponya haraka sana, au kama ana mashaka fulani tunatatua yale mashaka yake. Lakini li jambo sio la kitoto. Sasa sikiliza hapa, namalizia hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu zangu hapa. Sikiliza sasa hapa, rakmul hatifi, namba za simu, nataka ukompea na ilmu hii alafu uone, je, kwa wale wanaosema ilmu hii ni ushirikina, hizo simu zao hawajaepukana nao pia kuwa ni washirikina vile vile, kama itakuwa ndio hivyo. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba hii ni elimu ya kawaida kabisa, wala haihusiani na kitu kinachoitwa shiriki wala uchawi, haihusiani kabisa. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Namba ya simu huwa silsilatun munadhamatun min al-arqam, ni utaratibu uliopangwa kutokana na nini? Na namba. Sawa? Tena namba zenyewe min safrin ila tisa. Hii namba ya simu inaanzia 0 mpaka 9.
9.
Lakini namba ya majina ya wanadamu tunaona inaanzia 1 mpaka 9. Lakini kwenye simu inaanzia 0 mpaka 9. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hizi namba zinafanyaje? Taamalu kaunwanin faridin tumakkinu hadhihi silsilatu min tawjihi al-ittisal bidiqqatin haythu yumathilu kullu raqmin farda. Wataalamu wanasema ya kwamba na hii namba inatumika kama anwani ya pekee kwa kila mtu. Ndio maana utaiona namba ya Ahmad itakuwa ni hii, ni pekee, ni kama unavyoiona namba yako ya NIDA, kama unavyoona namba yako ya simu, ni namba pekee, lakini imebeba taarifa zako. Tunaelewana vizuri?
Sahihi.
Ni namba pekee lakini imebeba taarifa zako.
Taarifa zako.
Ndivyo hivi hivi namna ilivyo hizi habari katika hali za namna hii. Kwa ukiona kuna mtu akwambia ule ni ushirikina, mwambie na NIDA yako ulikuwa nayo shirki kubwa kabisa hiyo. Hiyo NIDA uliokuwa nayo ni shirki kubwa. Hiyo namba ya simu unayotembea nalo lilo simu lirizi hilo, shirki kubwa kabisa. Ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Analo mfukoni mwake hilo simu lake irizi hilo, na anatembea nalo kila kona ili limpe mawasiliano.
Tuna kila kona.
Jamani. Sasa namba zile mzee
Asiana watu wa Kongo.
atajua yeye mwenyewe kama hadhihi silsilatu min tawjihi al-ittisal, lakini hii ni kwa ajili ya kuelekeza nini mawasiliano bidiqa, kwa usahihi kabisa. Haithu yumathilu kullu raqmin farda, kiasi ambacho kila namba moja inafanya kazi zake kama juz'in, yani kama vile sehemu ya atom. Kila namba inafanya kazi kama atom katika hali za namba. Na ndivyo jinsi ilivyo katika namba za kila mwanadamu. Kila jina la mtu zinafanya kazi kama atom. Vile vile namna jinsi ambavyo unavyoona katika hali za namna hii. Sawa? Kwa hiyo hii namba inakuwa ni bitaka, ni kama vile nini? Sim kadi. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Hiya sharihatun dhakia, kwa sababu sim kadi namna ilivyo, yani ni kama anatom ambayo anatom hii inakuwa na akili. Ile sim kadi yako unaiona ina akili. Unaweza kushangaa eh? Ile namba yako ina akili, manake inajua vitu. Na hivi hivi ndivyo ilivyo hii namba yako pia ya jina lako we mzee, inajua vitu.
Inajua vitu.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ala dairatin mutakamila tahmilu bayanati taarifi alkhasata bilmushtarik IMSI. Sawa? Hii namna jinsi ambavyo inavyofanya namba hii ya laini ya simu yako ndivyo ambavyo inavyofanya namba yako, na inafananishwa kwa kiasi kikubwa na vitu vinavyoitwa IMSI, yani raqmun hawiyatun mushtarikul khidma ad-dawli. Yani hii ni namba ambayo bila shaka inashirikiana na watu wengine. Inawezekana ikawa inashirikiana na watu wengine wa ndani Ya taifa lako hapo ulipo, au inawezekana ikawa inashirikiana na watu wengine nje ya taifa lako.
Wa nje.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lugha zenu nyinyi mnaita International Mobile Subscriber Identity, ndio mnaita hivyo, yani inakuwa ndio taarifa zako ziko hapo katika utaratibu huo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Alladhi yuarifu almustakhdima lada shabaka. Hii sasa humtambulisha yule ambaye anayetumika, humtambulisha wapi? Katika mtandao wenyewe. Ndio namba inayomtambulisha huyu mtumiaji wa namba hii. Namba hii ndio inayomtambulisha wapi? Mtandaoni. Ni hivi hivi ndivyo ambalo herufi za jina la mtu inamtambulisha katika energy ambazo zina uwezo wa kuwa energy salbia au zina uwezo wa kuwa ijabia. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo tunasema tatihu hadhihi albitaqa rabta alhatifi bishabakati alitisal wa tasmahu bitanaquli raqmi inda taghyiri aljihaz. Angalia mambo jinsi yalivyo, yani hizi namba zako ndizo ambazo zilizo katika laini yako za simu yako ndizo ambazo zinazowasiliana na nini? Na shabaka na mtandao. Alafu ule mtandao, namna ya mambo jinsi unavyofanya, miongoni mwa kazi unazofanya, tasmahu bitanaquli raqmi, unachofanya unabadilisha namba inda taghyiri ljihaz, wakati wewe unapokuwa na chombo chako na ukabadilika kutoka maeneo hayo kwenda maeneo mengine. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ukiwa leo uko hapa Kizuiani, kuna vitu vinavyoitwa burjul ittisal. Sawa? Burjul ittisal maana yake ni ule mnara unaochukua mawimbi kisha ukatuma katika simu yako. Ukitoka kuhama kutoka hapa ukaelekea wapi? Chamazi. Basi kule Chamazi pia na namba ya burjul ittisal inabadilika. Ndio maana hata ukiwa Chamazi, mimi niko hapa nikupigia simu nitakupata. Kwa nini? Burujul ittisali ishabadilisha utaratibu na kuambia kama ilikuwa ni namba 3, kule itakwambia ni namba 7. Kwa hiyo ile namba 7 tutakupata hapo katika namba 7. Ukihama pale ukaenda Buguruni, labda ilikuwa namba 7, kule Buguruni namba 4. Basi kadhalika pia ile jihazul ittisali pia inachofanya inabadili namba ili wewe uweze kupatikana kutokana na mahala ulipo.
Inabadilika.
Na ndio maana hata wewe kama unaishi katika mkoa fulani, inawezekana zile namba zako zikakataa, inatakiwa ubadili namba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka watu wawe na tabia ya kuhama. Mzee, una jambo unafanya hapa, maisha yaendi, ondoka katafute sehemu nyingine, using'ang'anie. Hama. Wanajua mambo. Sifikiri kwamba Mtume anajisemea semea tu, anakurupuka tu vitu ambavyo havina ilmu, havina maarifa, anasema sema. Mtume asemi hivyo mzee, anasema vitu kwa maarifa. Hata Imam Shafi sikasema, safiri, toka, nenda mahala katafute maisha.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kukaa katika mahala pamoja na mambo yamekuwa magumu, si kitu sawa sawa. Hama, ondoka. Maana ya kuhama maana yake unabadili namba. We mzee, hii namba 3 kwako sio, imekukataa, energy yake mbaya. Kwa hiyo nenda katika sehemu inawezekana namba 9 energy yake ikakukubali. Ndio mara ngapi umewahi kumuona mtu alikuwa labda yuko hapa, katoka hapa kahama kaenda nchi nyingine huko, kafika kule katoboa.
Tayib. Fanikiwa.
Si mara nyingi tunaona vitu vya namna hiyo?
Naam. Naam.
Basi ujue zile rakmu, zile namba za kule mahala ulipokwenda ni namba sahihi kuliko hapa ulipokuwa, zinakukataa. Mtume mwenyewe katoka Maka kaenda wapi?
Madina.
Kule Madina, si ndio? Nyota ikang'ara. Baadaye sasa, kwa kuwa tayari majambo yashakuwa sawa sawa, na hii inabidi ikae sawa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, indama tatahaddath, pindi unapozungumza kwa kutumia simu yako, yaqumu almicrophone fi hatifika bitahwili almawjati sautiya ila isharatin kahrubaiya. Unapokuwa unatumia simu yako, basi ile microphone inachofanya ndio inabadili mawimbi ya sauti kwa hiyo kutoka kuwa ni mawimbi na kwenda kuwa katika mifumo ya kiumeme. Nishati ile ile tunayoiona ndio taka energy ambazo pia zinapatikana katika herufi za majina yako katika hali tunakwenda sawa.
Naam.
Thumma yaqumu almualiju bitahwiliha ila bayanati raqmiya 0 1 0 1 0 1 0 1 mpaka inafika kwako. Kisha baada ya hapo almualiji naye, kwa maana mualiji tukimzungumza hapa Tunazungumza ile ambayo wanaita mualij, kwa maana transistor. Inachokifanya inafanya tahwiliha, inabadilisha ila bayanati rakmia kwenda katika mawimbi yenye asili ya namba 0 1 0 1 0 1 0 1. Mualiju au transistor ndio inafanya utaratibu wa hali ya namna hiyo. Sasa ikiwa kama hii transistor iliyotengenezwa na mwanadamu ina uwezo wa kubadilisha mawimbi yakawa sauti, hapa ushirikina hakuna. Ila ikitokea mimi nimefanya alafu baada ya kufanya nikajua energy za jina la mtu, tukachezea mawimbi ya umeme, akawa anasikia sauti anaitwa, huo ushirikina.
Kwa nini?
Aje jamaa wako mbali kweli katika taaluma hawa. Wallahi ni hatari sana. Hizi ilmu ndo yale yale ambayo wamechukua watu kutoka kwetu, alafu wakatupumbaza kwamba ile shiriki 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 ile, na watu wakabeba shiriki, alafu wanatumia kwa mlango mwingine hiyo hiyo ilmu.
Teknolojia.
Subhanallah, kwa jina la teknolojia. Haya, sasa sikiliza, mimi namalizia hapa. Fismika, katika jina lako wewe ndugu yangu, yoyote mwenye jina, wewe mwenye jina lolote lile ulokuwa nalo, liwe la Kizungu au la Kichina au la Kibrania au la Kiswahili au la Kibantu, liwe litakavyokuwa hilo jina, basi fahamu fi ismika almuarrafu alfarid, katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa almuarrafu alfarid. Tutavieleza hapa, kila mtu tutamueleza kwa usahihi ili uweze kujitibu, uweze kusuluhisha matatizo yako wewe mwenyewe biidhnillah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Tunaposema almuarrafu alfarid ni nini? Ni cell ID. Sawa? Tukizungumza cell ID fi kulli qita'in, hii inapatikana katika kila sekta. Tunaelewana vizuri? Lakini katika vitu vinavyoitwa burju, burju kwa maana ile minara ya simu. Sawa? Lahu raqmun ta'rifun faridun yusamma cell ID. Ina namba maalum kabisa inaitwa cell ID. Sawa? Yantaju li shabakat ma'rifati alburji allati yattasil biha fi hatifika bidiqa. Huu mnara unachofanya una akili ya kujua simu yako inatakiwa iunganishwe na mnara huo. Yaani mnara una akili ujue wa kujua simu ya huu jamaa inatakiwa mimi ndio nifanye kazi hiyo ya kumuunganisha na mtu wake. Hamna ushirikina hapo. Ila mimi nikifanya nikajua energy yako, nikaichezea ile energy, nikaweza kuwasiliana na wewe, shiriki shiriki hiyo. Hatari sana. Au uchawi ile. Ukimuuliza sasa uchawi unaujua? Hataki kabisa kujua uchawi. Sasa umejuaje kama huu ndio? Yani kuna watu wengine wa kuwarehemu. Haya, lakini kadhalika katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa maarifatul mintaqa. Jina lako ujue linatoa location. Jina lako linatoa location mahala ulipo. Ndio maana watu wakikutaka wanakupata mapema kama kuku tu wanaukamata. Lakini wenye wajuzi ndio wanaweza kujua hayo. Jina lako, energy zako zinatoa mawimbi. Mawimbi hayo yanajulisha kabisa fulani yuko sehemu fulani. Ndio maana wenye taaluma zao wakikutaka wala hata hawapati tabu, wanakukamata kama kuku kabisa. Twip.
Shughuli imeishia hapo.
Kuisha habari shekhe. Tena si kuna watu wengine wanadanganyana, ukifanya so simu usitumie kabisa, tupa simu, tupa laini, tupa kuwa we kama we. Wangapi tunaona wametupa laini, wametupa simu na wanakamatwa
wengi tu.
Sasa wanakamatwaje na hawana
mawasiliano aina yoyote?
Jamani, kuna taaluma kubwa ujue, mpaka naogopa kuzitoa taaluma zingine. Wallahi nakwambieni. Haya, sasa hii inachofanya ni nini? Jina lako lina vitu vinavyoitwa LAC na kuna vitu vinavyoitwa TAC. Jina lako we mzee na la kwangu mimi, hata la mzee Huseni hapa liko hivyo hivyo. La yoyote anayeitiwa lina LAC, lina TAC. Sasa nini LA hizo zinakupatikanaje? Ndio darasa linazokuja hapa, tutakuja kuona. Hizi ni rakmu litahdidi almintaqa, ni namba ambazo zinazoonyesha location yako, uko wapi. Umeelewa? Ndio maana tunatakiwa kujua tunakutumia kwa masafa marefu au tunakutumia kwa masafa mafupi, ili mifumo ya kinishati na umeme ije kwako ikupe taarifa. E bana, kuna mambo huku. Unajua kuna masafa marefu na kuna masafa mafupi zaidi. Kwa mfano, inawezekana mimi nikawa niko hapa Akatokea akaja mtu hapa, lakini huyo mtu akawa mpatwa na shida, ana huzuni sana. Automatic utaona na sisi wote hapa tunapatwa na huzuni ule. Sote utaona tunahuzunika. Hii ni energy ujue. Na energy hii tunachokifanya nini? Tunaivuna kutoka kwa mtu yule. Akipata tu nani pale akaja amehuzunika, ana tukio limemkuta ambalo la kuhuzunisha. Sisi sote hapa tutahuzunika, kweli si kweli?
Kweli.
Utaona tumefanyia hivyo eh. Huyu jamaa bana sio mtu mzuri kabisa, kufanyia hivyo. Sote tunahuzunika. Ni energy hizo mzee. Yaani energy yake iliyofanya imekuja imetufunika wote. Ndio tena sisi tunahuzunika. Yaani kile anachokifanya yeye na sisi tunafanya. Lakini anaweza akaja mtu hapa ghafla akafanya tukio la ovyo. Alafu sote tukaanza kukasirika, tukareact sana hapo. Ni energy ujue. Kwa nini? Energy yake yule bana inakuwa ni salbu wakati huo. Energy ambayo ni salbia, ambayo ni salbu sasa kwa wakati huo imekuja pale ikatuenea sisi sote. Kwa hiyo tukajikuta tuna react, tunaanza kumsemea mabaya au tunampiga wakati mwingine ikiwezekana. Hizi inaitwa ni masafa mafupi, yani tunaonana. Mifumo ya kiumeme imma salbia au ijabia. Haya sasa ufahamu hivyo wewe mzee, unazo namba zinatoa location yako mahala ulipo. Ndio maana wazee wa zamani zipo mikasa mingi ilikuwa inafanyika, na hii inawezekana ikapita juu, ikapita chini, ikapita mfano wa hayo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuchukua deni la mtu. Baada ya kuchukua deni la mtu akamweka shahidi kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ikifika siku fulani nitakulipa.
Nitalipa.
Siku ile imefika, huyu mtu anapoishi ni ng'ambo ya bahari, upepo mkali, hakuna jahazi linalokwenda, na yeye ahadi imetimia.
Nimefikia.
Yule bwana alichokifanya, alichukua mti, akaukata ule mti, akaweka ile amana ndani ya ule mti, alafu akauchukua ule mti akautupa baharini, akamwambia bwana, hii leo ni siku ya amana yangu, najua amana yangu itakwenda. Wewe unafikiri alifanya fanya ujinga ujinga tu? Alitawakal kwa Mwenyezi Mungu kwa maarifa. Wewe unaweza kufanya hivyo? Jiulize tu swali la kawaida, wewe unaweza kufanya hivyo? Kwa nini?
Sina uhakika kama itafika.
Elimu huna, ndo maana. Lakini ukiwa na elimu unajua kabisa moja kwa moja hapa anapiga wapi na jambo linaendaje.
Mzigo utafika.
Basi katupa zake ule ubao, karudi zake nyumbani, ka relax, kazi yangu imeisha. Kumbe kule upande wa pili yule bana yuko zake naye anatafuta tafuta namna gani anaweza akapata kuni. Mara anaona ubao umekuja pale, kuni bana. Anacharanga mle katikati, anakuta pesa yake na ujumbe kutoka kwa rafiki yake. Watu wote hawa wana taaluma. Ali yule wa kule ana taaluma, huyu wa huku ana taaluma. Energy tu shekhe zinacheza hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla Jalal.
Sasa fanya wewe sasa hivi, wallahi atatokea majitu ambayo kama amekatika kichwa shili kile ile uchawi ule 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 ni uchawi kabisa ule ule. Majitu namna gani? Basi inshallah ndugu zanguni, hizi ilmu mimi nitazitoa mwanzo mwisho inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tumetazama hapa sasa, tunataka tutakwenda kutazama zile bezi zote namna zilivyo. Je, maradhi unaweza kuyajuaje kupitia kwa namba hii? Lakini je, unawezaje kuyategua maradhi kwa kupitia namba hii? Unawezaje yani kupata mashaka, yani mtu alopata mashaka, mashaka yanatokana na vipi? Yani hizi namba zinaweza zikacheza, energy zake zinaweza zikabadilikaje, na vipi mtu anaweza kujikuta katika matatizo? Hapa ndo nataka tuelekezane inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala namna ya kufanya katika darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mwanafunzi mwenzangu, mimi ni kualiki kwamba tulikuwa sote mwanzo wa darsa mpaka kufikia hapa tamati, na yote kwa yote ni kwamba taaluma hizi zinatolewa ili mradi hapo ulipo uweze kutumia fursa hii ya kujifanyia utaratibu, lakini wapo ambao pia wanapenda sana mwalimu awafanyie majambo yao, na hasa kwa wale ambao wameshafikwa pabaya, lakini jambo linatakiwa pia lifanywe kwa ustadi na utaratibu wake, ingawa si rahisi, linakula muda, linapoteza wakati, lakini pia nataka taaluma kubwa, si jambo la kitoto, si jambo rahisi. Lakini kama ambavyo unavyoona hapa, taaluma hii inaendelea kutoka siku baada ya siku kubwa. Mwanafunzi mwenzangu, tuendelee kujifunza ili kupata taaluma zilizokuwa bora ambazo bila shaka naamini tutanufaika nazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yote kwa yote, kesho tutakwenda kutazama miongoni mwa darasa ambalo adhimu kabisa, kwenda kutazama namna gani hizi namba zinaweza ukazitumia kujua haya ni maradhi, ukaenda kujua vipi unaweza kumponya mtu, vipi mtu unaweza ukamuunganisha mtu na mtu, kwa mke kakibia mume, vipi watamtoa huko alipo mke au mume.
Aje bwana tena furaha amani zipatikana hapa kwenye darasa yetu, ndio kupata kujua yote haya. Kwa hivyo cha msingi tu endelea kuwa nasi katika kipindi hichi mwanzo mpaka kufikia hapa, ili tuendelee kujua sizoni moja mpaka ya mwisho, ili taaluma hii tuivune sote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi naamini zitapatikana. Leo ni mzee Ahmad, kwa hivyo unaweza kujua hapo ulipo kama Ahmad unaye nyumbani kwako anakusumbua, basi taratibu unaanza kuanza kama hivi, inshallah kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Habari ya mjini.